Ni kazi kubwa imefanyika na kimataifa kazi hiyo imetambulika, na hivyo mkutano huu kufanyika hapa ni kama namna nyingine ya kutambua kazi kubwa ambayo nchi yetu imeweza kufanya. Ni uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la nishati safi ya kupikia, ambapo Mheshimiwa Rais ametambulika duniani kama champion, kama kiongozi katika eneo hili la nishati safi ya kupikia, na Tanzania pia tumeonekana tumekimbia, tuko mstari wa mbele katika utekelezaji wa jambo hili, ambapo sisi imekuwa miongoni mwa nchi chache ambazo zimeonyesha mfano. Kwa mfano, sisi tayari tumetengeneza mkakati wa utekelezaji wa swala la nishati safi ya kupikia, mkakati unaotupa miaka mpaka 2034 kuweza kuwahamisha Watanzania wote kutoka kwenye nishati isiyokuwa safi kwenda kwenye nishati safi. Kwa hiyo mambo hayo matatu pamoja na maeneo mengine, kwa mfano Tanzania kuweza kuondokana na mgao wa umeme ni jambo jingine ambalo limepeleka signals, limepeleka ujumbe kwa mataifa mengi ya Afrika juu ya uwezo na dhamira ya serikali ya Tanzania ya kuweza kuwafikishia wananchi wake umeme wa uhakika na kuondokana na matatizo na changamoto nyingi za umeme ambazo zimekuwepo. Sasa mkutano huu unatuongezea nini? Mkutano huu unatuhakikishia kwamba ikifika mwaka 2030 Watanzania wote 100% wataweza kufikiwa na miundombinu ya umeme na wataweza kupata umeme. Lakini katika kipindi hicho Watanzania ambao umeme umeingia ndani ya nyumba zao wasiwe chini ya 75%. Pia katika kipindi hicho tunataka zaidi ya 75% ya Watanzania wawe tayari wamepata nishati safi ya kupikia, ili tunapofika 2034 waliobaki waweze wote kupata nishati safi ya kupikia kama tulivyojipanga. Kwa hiyo tunaamini mkutano huu ni fursa muhimu kwa nchi yetu na utatuacha na moja, tumetengeneza mahusiano makubwa na wadau mbalimbali walio katika mkutano huu. Hapa tuna sekta binafsi, hapa tuna washirika wa maendeleo, hapa tuna watafiti, hapa tuna mabenki. Wote hawa kwa umoja wetu pamoja na jitihada za serikali tunaamini kwamba itatufikisha mahali ambapo tutaweza kutoa umeme kwa wananchi wetu. Katika mpango huu, serikali ya Tanzania imekusudia kuunganisha mita mpya 8,500,000 katika miaka 5 ijayo. Asanteni sana.